Wakiisha kupita kati ya Amfipoli na Apolonia, wakafika Tesalonike, ambapo palikuwa na sinagogi la Wayahudi. Na Paulo, kama ilivyokuwa desturi yake, akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko sabato tatu, akiyafunua na kuwaeleza ya kwamba ilimpasa Kristu kuteswa na kufufuka katika wafu, na ya kwamba Yesu huyu ninayewapasha ninyi habari zake, huyu ndiye Kristu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii Biblia yako ulio nayo haina Yesu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni msomaji wa Biblia, Yesu ambaye yuko katika Biblia si mmoja. Kuna Yesu wengi sana hapo ndani. Haleluya. Wakolosai 4:11 kuna Yesu ambaye jina lake jingine aliitwa Yusto. Haya, kuna yule ambaye alikuwa anatumia nguvu za giza anaitwa Ba Yesu, Ba Jesus. Siku hizi tuna kijana anacheza mpira anaitwa Jesus Navas. Si ni kweli? Yaani jina Yesu lilikuwa ni jina la kawaida. Lilikuwa ni jina kama jina Eric. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kuna huyu Yesu ambaye tunamzungumzia, ambaye huyu Yesu si wale wengine, huyu Yesu ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo ndiyo injili ambayo siku hii ya leo anatuambia tukaweze kukua nayo, tuwe nayo. Alafu wapendwa, wacha nikuambie jambo. Ikiwa unapokeaga injili iliyo sahihi, hata mafundisho yako, hata maombi yako yako sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa unakula injili iliyo sawa, maombi yako yanakuwa yako sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa unaenda, utakuwa unaomba jinsi Biblia inavyokufundisha kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikiwa Pastor Mwasi anakulisha injili ambayo sio, basi mafundisho yako, maombi yako nayo yatakuwa nini? Sio. Tunaelewana? Kwa hivyo maombi yetu yanakuwa determined na elimu ambayo tunaipata. Bwana Yesu asifiwe. Mahali tumesoma Matendo ya Mitume 17, Biblia inatuambia kwamba kulikuwa na sinagogi, kulikuwa na kanisa maana yake mahali. Na Paulo alikuwa ni desturi yake kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mimi na wewe jinsi tunavyokuja kanisani. Lakini Paulo aliwasikiliza wale jamaa. Haleluya.
Amen.
Alisikiliza wale jamaa sabato ya kwanza, ya pili, akaona kuna elimu fulani ambayo hawana. Bwana Yesu asifiwe. Akaona ya kwamba ndio wanakuja kanisani, wanasoma kabisa maandiko, lakini kuna elimu ya Kristo ambayo bado hawajaipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ndio wanasoma vitabu. Wakati huo kulikuwa na vitabu vya Agano la Kale. Ukisikia Biblia ikitaja maandiko sana ni Agano la Kale, kwa sababu wakati Biblia ikitaja maandiko katika New Testament, Agano Jipya, hiyo New Testament haikuwa. Kwa hivyo inakuwa referred to the Old Testament, ambayo ni vitabu vile vya Musa, vya manabii na Zaburi. Kwa hivyo Paulo aliposikiliza wakisoma kulingana na elimu yao na kuhubiri, akaona kuna elimu moja ambayo hawajaitambua, ambayo ni Kristo Yesu. Hawajatambua ya kwamba huyo Yesu ilikuwa imempasa afe. Kwa hivyo kule kufa haikuwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si eti walimuonea, ulikuwa ni mpango wa Mungu ili kumkomboa mwanadamu. Ndio pale Kristo alipokuwa amebeba msalaba, anaambia wale kina mama, msinililie, wacheni kunililia, lilieni watoto wenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake ni nini? Lilieni wale ambao hawataona umuhimu wa msalaba, lakini mimi imenipasa kunywea katika kile kikombe cha mateso. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Kristo Yesu
Amen.
Anatufundisha siku hii ya leo ya kwamba kuna injili ndani ya Biblia ambayo tunafaa tukue nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tukio lingine ambalo tutaenda chapter 18 katika Matendo ya Mitume. Kulikuwa na mtu anaitwa Apollo. Apollo alikuwa ni msomi sana, alikuwa amesoma elimu sana ya vitabu vya Musa na kadhalika, na alikuwa ni mweledi, anajua kuongea vizuri, alikuwa anafundisha sana, lakini elimu yake ilikuwa imekomea pale kwa Yohana, Yohana akibatiza watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo akawa ana roho inamuwaka, anatamani afanye nini? Akahubiri neno, lakini elimu aliyo nayo inakomea pale kwa Yohana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakusomea hapo Matendo ya Mitume 18 kuanzia 24. Basi Myahudi mmoja jina lake Apollo, ambaye ni mzaliwa wa Iskanderia, mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko. Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu, naye alijua ubatizo wa Yohana tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo yeye alikuwa anahubiri Injili, lakini kikomo chake ni pale Yohana akibatizwa. Sasa hakuwa na elimu ya kwamba Kristu ilimpasa Kristu aje afe afufuke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo elimu alikuwa hana. Sasa ikabidi ukisonga kusoma, ikabidi kuna watu wawili, kuna mmoja anaitwa Priscilla na Akila, wakamtazama wakaona, hapana, huyu ni mtumishi mzuri, anajua kuhubiri vizuri, lakini kuna elimu ambayo bado hana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukisoma ukiendelea, inasema ya kwamba akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi, hata Priscilla na Akila walipomsikia wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakamvuta kando, wakamwambia uko sawa katika injili yako, lakini wewe injili yako inakomea kwa Yohana. Kuna siri ambayo hujajua, na huo ndio msingi wa injili, ya kwamba Kristo yule Mnazareti, yule ambaye walimuua wakafikiria hatafufuka, yule ilikuwa ni afe afufuke. Ukisoma vitabu vile umesoma hivyo vitabu vya Musa, hebu tazama hapa, anamuelezea, anamwambia wakamwambia mambo mengi ambayo Musa anatabiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuhusu kufa na kufufuka. Kwa mfano, wakati wana wa Israeli walikuwa wanaumwa na nyoka sana, Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba alafu mweke juu kwa mti. Sasa itakuwa kila atakayeangalia huyo nyoka wa shaba atapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hayo ni maandiko ambayo huyu Apollo alikuwa anayajua, lakini alikuwa haelewi huyo nyoka wa shaba kuwekwa juu, alafu ukiumwa na nyoka ukitazama maana yake ni nini. Sasa kina Priscilla ndio wakawa anamueleza, unaona huyo nyoka wa shaba, huo ni mfano ama kivuli cha Kristo Yesu. Utakapotazamia msalaba unapona, haijalishi nyoka wangapi wanakuuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi vituko gani vinatokea ndani ya maisha yako, utakapoinua macho yako kutazama katika ule msalaba, wewe umepona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hii ni elimu ambayo alikuwa hana, lakini Priscilla wakatambua na wakamvuta kando, wakamzungumzisha, wakamuelezea. Haleluya.
Amen.
Alafu sasa ndiye akajaa ujasiri wa kwenda kuhubiri ile injili iliyo ya kweli sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alikuwa anahubiri injili ndio. Wale watu walikuwa wanalishwa neno la Mungu ndio, lakini sio katika usahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikipata msomaji itakuwa vizuri. Nisomee Warumi 10. Warumi 10.
Warumi 10 mstari wa kwanza na wa pili.
Kitabu kile cha Warumi kifungu kile cha 10 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Paulo alikuwa anaandika barua iwaendee Warumi, lakini hapo alikuwa anazungumzia ndugu zake wa Kiisraeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawa anasema ya kwamba hawa watu wana kiu na neno la Mungu, wanaenda katika sinagogi kila siku, lakini hawajaokoka. Hilo neno wokovu, wokovu maana yake ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nje ya Kristo hakuna wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo inakupea picha ya kwamba Musa hakuwa ameokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu anashangaa kivipi? Abrahamu hakuwa ameokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi alikufa kabla ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wokovu ulio sahihi ulikuja na Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio tulisema siku nyingine ya kwamba huo wokovu wao, je, waliupata vipi? Ile siku tatu baada ya Kristo, ile wakati alikuwa amekufa, alienda kuwahubiria, alienda kuhubiria nyoyo zao na wakaonekana tena wamefufuka ndani ya Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo walikufa kabla ya kufanya nini?
Amen.
Kuokoka. Kwa hivyo yule ambaye amempokea Kristo, huyo ndiye aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule ambaye anakula neno la Kristo lililo sahihi, huyo ndiye aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa Paulo anajaribu kutuambia ya kwamba hawa watu wana kiu na neno la Mungu, wanatamani, lakini elimu wanayolishwa sio elimu iliyo sahihi.
Amen.
Kuna kitu kinakosekana, kuna wokovu unakosekana ndani. Hawa wamefundishwa jinsi ya kutengeneza pesa, wamefundishwa jinsi ya kukemea mapepo, lakini hawajafundishwa Kristo Yesu, hawajafundishwa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana siku hii ya leo anatufundisha ya kwamba tukauangalie msalaba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo wokovu wetu upo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakupea tena mfano mwingine ambao walikuwa wanaabudu Mungu lakini bado walikuwa hawako katika usahihi. Yohana 4:22 hadi 24.
Kitabu kile cha Yohana Mtakatifu kifungu cha 4 mstari ule wa 22. Neno la Mungu linasema, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imepasa kumwabudu katika roho na kweli.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nitakuvuta kidogo ukapata kuelewa hapo. Huyu ni Kristo Yesu alikuwa anazungumza na yule mama Msamaria katika kile kisima cha Yakobo. Akawa anamwambia, kumbuka ya kwamba hawa Wasamaria wao pia walikuwa wanamtazamia Kristo, ya kwamba Kristo atakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wao pia walikuwa wanamwabudu Mungu huyu huyu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Kristo anamwambia yule mama ya kwamba nyinyi jinsi mnavyoabudu Alipokuwa anasema nyinyi jinsi mnavyoabudu, alikuwa hamaanishi wale wa Samaria peke yao, hata wa Mafarisayo pia, hata Wayahudi wengine pia walikuwa wanamwabudu Mungu wasiyemjua. Kwa hivyo walikuwa wanamwabudu katika njia iliyo sahihi, isiyo sahihi. Lakini anamwambia kwamba huyo Mungu ambaye mnajaribu kumwabudu kupitia mifano, huyo Mungu ni roho. Na ili ukamwabudu katika njia iliyo sahihi, ni lazima umwabudu katika roho. Maana yake ni kwamba ni lazima uje katika njia iliyo ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima uache njia zako uje katika njia ya Kristo. Hakuna shortcut ya kufika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima udandie hili gari la Kristo. Hilo ndio linafika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo huwezi kutumia mbinu nyingine kando na Kristo. Maana anatuambia ya kwamba yeye ndiyo njia, ukweli na uzima. Kwa hivyo hakuna njia nyingine. Anazidi kusema ya kwamba mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia yangu mimi. Kwa hivyo ni lazima uwe katika mafundisho ya Kristo. Ni lazima uwe katika utakatifu wa Kristo ili uweze kumwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa haijalishi kama unaenda kanisani ama huendi. Hapa kinachojalisha ni elimu ambayo unajazwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, ukipata mahali ambapo kunahubiriwa neno la kweli, shikilia hapo mahali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shikilia hapo mahali, kwa sababu hapo ndio kuna uzima. Haijalishi kuko vipi, lakini ukipata mahali ambapo hakuna elimu ya kweli, hata kama ulikuwa na mawazo mema tu ya kumwabudu Mungu, utakuwa unamwabudu katika njia isiyokuwa sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kwa anazungumzia Babeli, umeanguka Babeli. Akasema ya kwamba Babeli amewaangusha wengi, wengi wataanguka kupitia yule Babeli. Si eti walikuwa na nia sawa na Babeli, lakini walijiunga na wana Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa uko katika nyumba ya Bwana ambayo iko sahihi, ni usimame, kwa sababu kuna nyumba zingine ambazo sio za Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kutainuka Makristo. Haisemi kutainuka Kristo. Inasema kutainuka Makristo. Kwa hivyo kuna wale ambao wanajifanya kuwa Kristo. Wanajifanya ya kwamba wanapitisha elimu ya Kristo, ambayo kama unakula elimu hiyo, basi unakula kitu ambacho sio sahihi. Unakula sumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tujifundishe kula elimu ambayo iko sawa. Hii elimu ambayo iko sawa, tumesema ya kwamba elimu ni kwamba Yesu ndiye Kristo. Tukisema Yesu ndiye Kristo, maana yake ni kwamba yule aliyekufa msalabani, huyo ndio mkombozi wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi hatumwangalii tu kama Yesu wa kawaida, tunamwangalia kama Kristo aliyekuwa anatarajiwa, ambaye alikuja kutukomboa, na hakika alikuja na akatekeleza, si ni kweli?
Amen.
Na ndio maana tuko huru. Na Kristo anatuambia mtu yeyote ambaye yeye alimweka huru, basi yuko huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haja kuweka nusu, haja kuweka huru nusu, eti mara uwe una gesi. Hapana. Wewe akisema ya kwamba wewe ni mwenye haki kwa kuniamini, wewe ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akishasema ni hivyo hivyo. Haleluya.
Amen.
Tukasome Warumi 10 mstari wa 3.
Kwa maana Wakiwa hawajui haki ya Mungu na wakitaka kuthibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu.
Amen.
Amen.
Ndugu James, nisomee kwa Kiingereza hiyo verse. Romans 10 verse 3. Na Kiswahili kinakanganya hapo.
Nitasoma Warumi 10 mstari wa 3. See, they do not know the righteousness that comes from God. They sought out to establish their own. They did not submit to God.
Amen.
God's righteousness.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nielezee kidogo kuhusu hiyo verse. Inasema ya kwamba kama unalishwa elimu ambayo sio, ina maana utakuwa huijui haki ile ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa hujui ule utakatifu wa Mungu. Si ni kweli? Halo?
Amina.
Sijui kama tuko pamoja. Ikiwa hupati ile elimu iliyo sawa, si ni kweli ya kwamba utakuwa hujui neno la Mungu? Si ni kweli?
Amen.
Sasa ndio inasema ya kwamba kama utakuwa hujui neno la Mungu, basi utakuwa husimami kwa ajili ya Mungu, utakuwa husimami katika maandiko ya Mungu. Kumaanisha kama husimami katika maandiko ya Mungu, aidha unasimama kwa maandiko yako wewe mwenyewe ama ya shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka mnielewe kidogo. Kama hauko katika elimu ya Mungu, uko nje ya elimu ya Mungu, si ni kweli? Sasa ndio Biblia inasema hapa ya kwamba kama wewe hukujitia katika elimu ya Mungu, kama wewe huli elimu ya Mungu, basi huwezi kuwa na haki kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama elimu yako siyo ile, basi wewe huwezi kuwa na haki. Wale ambao wanapokea elimu iliyo sawa wako na haki mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukaangalie hii haki tunaipataje? Tito 3 mstari wa 4 na wa 5. Haki ya Mungu inapatikanaje? Kwa sababu ukikosa elimu yake hauna haki yake. 3 mstari wa 4 na kuendelea.
Kitabu kile cha Tito kifungu cha 3 mstari ule wa 4 ukasema kwamba lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu uliofunuliwa alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuwishwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwangia kwa wingi kwa njia ya Kristo Yesu Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa urithi wa uzima wa milele kama ilivyo tumaini letu. Mstari wa 8. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko makini, kuna kitu ambacho mtumishi amesoma kama tumekisikia. Biblia inasema ya kwamba hii haki ya Mungu haipatikani kwa matendo mema yale mtu alifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inapatikana kwa rehema ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kristo Ule msalaba, ule ukombozi wake ndio unatufanya sisi tuwe watakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msalaba alioubeba ndio unafanya sisi tuwe watakatifu, sio matendo yetu mazuri. Nitawaeleza huo mfano katika zile nyakati za Musa, wakati watu walikuwa wanaenda kutoa dhabihu ili dhambi zao zikapate kusamehewa. Hivi ndio walikuwa wanafanya. Walikuwa wanatafuta mwanakondoo mzuri, kizungu wanasema without blemish, yani asiye na mawaa, asiye na makosa, ambaye hajafanya chochote, yani ni kondoo mzuri, mweupe, mwema, mpole. Wanamchukua wanampeleka kwa kuhani. Nisikilize vizuri, ili waweze kusamehewa dhambi zao, ili wakapate kuwa sawa na Mwenyezi Mungu, wakapate kuwa haki. Hivi ndio walikuwa wanafanya. Walikuwa wakipeleka kondoo ambaye ni mzuri machoni pao, alafu wanampelekea kuhani. Kuhani alikuwa hawaangalii hawa watenda dhambi, hawaangalii hawa watu. Kuhani alikuwa anamwangalia yule mwanakondoo, anaangalia, je, huyu mwanakondoo anafaa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuhani alikuwa hamwangalii mwenye dhambi, mtenda dhambi alikuwa haangaliwi, alikuwa anaangaliwa yule mwanakondoo, je, anafaa? Sasa kama anafaa, yule kuhani anamchinja na anaingia naye patakatifu pa patakatifu, anaenda kuwaombea msamaha hawa watenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Watenda dhambi walikuwa hawachunguzwi wako vipi. Kitu ambacho kilikuwa kinachunguzwa ni mwanakondoo aliyekuja. Kama mwanakondoo yuko sawa, hawa watenda dhambi wako sawa, wako huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nieleweni vizuri. Tunapokuja katika Agano Jipya ni hivyo hivyo. Kristu Yesu ndiye anayeangaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kristu Yesu wakati alijitoa ili afe, yeye ndiye aliangaliwa na Mungu akaonekana kweli wewe unatosha kufia hawa jamaa dhambi zao. Sio sisi tulioangaliwa, je, tunafanya vizuri ili tukaweze kusamehewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Kristo aliangaliwa, na kama Kristo alionekana yuko sawa, basi sisi tuko sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Kristo alikubaliwa, sisi tuko sawa. Usiku tulikuwa tunasoma ya kwamba wakati alijitoa dhabihu, haikuwa tena aje ajitoe mara nyingi. Alijitoa dhabihu alafu akaketi mkono wa kuume wa babake, kumaanisha alimaliza kazi. Yaani ile damu ilitosha. Sasa kuna kitu ambacho tunatakiwa tufanye sisi kama Wakristo.
Amen.
Tumeshagundua kwamba ili kuhesabiwa haki sio kwa matendo yetu mazuri. Kuitwa wewe mtakatifu haimaanishi wewe umefanya mazuri ama wewe unafanya mazuri kila wakati. Huo mwili ulioubeba, huo mwili unatenda dhambi wenyewe. Haleluya.
Amen.
Kuna dhambi ambazo unazifanya hata bila kutarajia, unajikuta ushatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo huu mwili tuliobeba umejaa dhambi. Sasa Mwenyezi Mungu haangalii sisi watenda dhambi, anaangalia mwana kondoo ambaye ni Kristo Yesu. Na jinsi Kristo alivyo sawa, sisi tuko sawa. Sasa tunahesabiwa haki sio kwa sababu yetu sisi wenyewe, bali kwa sababu ya ule msalaba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sisi kazi yetu ni moja peke yake, kusimama na kutazamia ule msalaba peke yake.
Amen.
Alafu tunabaki kuwa watakatifu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ajenda ya Mungu ni kwamba kutazamia ule msalaba ni kuwa tunakula neno lililo sahihi.
Amen.
Tunadumu katika lile neno lililo sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wacha nikuhakikishie siku hii ya leo, hakuna injili iliyo sahihi kama hii ya Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wagalatia 1 mstari wa 8.
Hakuna injili yoyote nyingine ambayo iko sahihi isipokuwa hii. Kristo kafa, Kristo kafufuka, limbuko la waliolala. Wagalatia chapter 1 verse 8.
Wagalatia 1 mstari ule wa 8. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliohubiri, na alaaniwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Amen.
Biblia inasema Kristo Yesu anatuma ujumbe wake akisema ya kwamba hata kuje malaika kutoka mbinguni siku hii ya leo na akwambia kwamba nimekuletea injili ambayo ni tofauti, amelaaniwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Anasema Paulo hapo, anasema yeye ama wenzake ama malaika kutoka juu akija na elimu ambayo ni tofauti na hii tuliyo nayo, huyo anawadanganya,
Amen.
hasemi ukweli. Kwa nini ujasiri wa maneno namna hii? Yaani inamaanisha kwamba Mungu hawezi kuja na ajenda mpya nyingine. Halo?
Amen.
Najaribu kuuliza swali, kumaanisha Mungu hawezi kuja na ajenda nyingine kando na hii ya Kristo. Jibu ni moja, ya kwamba Kristo ndio usahihi wa neno. Nje ya Kristo hakuna usahihi. Ujumbe ni Kristo pekee. Kwa hivyo kama unafundishwa formula mahali ya kufanya nini, nasikia kuna mambo, nisikia mahali watu wanaenda kutoa pepo siku nzima, wanaenda kupiga kambi ya kutoa pepo moja siku nzima, wakichinja makuku na mabata. Yaani wametoka katika kutazamia msalaba, wamekuja na elimu nyingine yao. Kristo Yesu anatuambia jambo kuhusu watu wa namna hiyo. Waraka wa pili wa Yohana. Kristo Yesu anatuambia jambo kuhusu watu wa namna hiyo ambao wanakuja na elimu ambayo sio msalaba. Waraka wa pili mstari ule wa 10.
Zitoka kutoka marudisha basi.
Na mtu ajaye kwenu naye alete mafundisho hayo, msimkaribishe nyumbani mwenu, wala msimpe salamu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba mtu akija na haji na yale mafundisho ya Kristo, anakuja na elimu yake nyingine. Kuna maneno hapa anasema kwamba msimkaribishe kwenu. Maana yake ni nini? Msimpe attention. Yaani don't concentrate on such people. Usimpe muda wako. Bwana Yesu asifiwe. Uko na TV nyumbani kwako, usimpe muda wako lisaa zima unamtazama mtu ambaye anakupea elimu ambayo sio ya Kristo.
Amen.
Usiwe na muda na hao jamaa. Ikizidi usitake hata kujua kitu chochote kuwahusu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo Injili inatuambia, hivyo ndivyo Kristo Yesu anataka, ya kwamba tukaweze kudumu katika neno lake. Haleluya.
Amen.
Mtumishi, utasonga hapo mstari wa 9 tukapate kuelewa. Je, sasa ukisimama na lile neno lake unakula elimu yake, faida yake ni nini?
Apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Yeye adumuye katika mafundisho hayo, huyo ana Baba na Mwana pia.
Amen. Anasema ya kwamba yule sasa anatazamia msalaba, huyo yuko na Baba na yuko na Mwana pia. Akisema yuko na Baba na yuko na Mwana pia, anamaanisha ya kwamba uko na Roho wa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokula elimu nzuri na kutazamia msalaba, wewe una Roho wa kweli, na ndani ya Roho wa kweli mna uzima, mna ule uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndio target ya Mkristo. Ukiwa Mkristo na una target tofauti na uzima wa milele, basi hapa sio mahali sahihi. Amen.
Amen.
Ajenda na tazamio la Mkristo yeyote ni uzima wa milele. Ndio alituambia katika Luka 12 verse 31 alituambia kwamba tuutafute huo uzima wa milele, tuutafute kwanza, haya mengine yatafuata baadaye. Haleluya! Kwa hivyo akili zetu ni kupokea mafundisho yaliyo sahihi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukasimame kwa miguu yetu, twende mbele za Mwenyezi Mungu.